Kuongea siku moja. Endelea, Obiero.
Obiero.
Mr. Speaker,
Unasumbua kumbe hujui.
ningependa kuchangia mada ya kwanza, Mr. Speaker. Na Mr.
Wait, my timekeeper, are you serious?
Speaker, ningependa uniprotect nisikike vizuri, Mr. Speaker.
You are fully protected, my friend.
Mr. Speaker, swala la kwanza ni swala nyeti sana, Mr. Speaker, ambalo linaguzia mambo ya Babu kurithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mr.
Unaweza soka karibu, saa hii ni saa mbaya.
Speaker, swala langu ni hili, Mr. Speaker.
Hapa iko sawa.
Mr. Speaker, swala langu ni hili, Mr.
Oh,
Speaker.
Hapa iko sawa. Aha. Hapa iko sawa.
Hapa iko fresh.
Anza Obiero.
Sawa, Obiero anza.
Mr. Speaker, swala langu ni hili, Mr. Speaker.
Sawa.
Tukiangalia record ya Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, na tuangalie record ya Mheshimiwa Babu, Mr. Speaker, hii ni kama kucompare mchana na giza, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Baba ameng'ang'ania hii nchi kutoka wakati ule hatuelewi vizuri, lakini wakati wa mbali kidogo ameleta demokrasia hii nchi, ameleta multipartyism hii nchi. Ukiangalia Thika Super Highway Baba ameleta, ukiangalia hata Kisumu Baba ameleta nini? Feri huko inafanya kazi. Baba ameunganisha Wakenya wote.
Oye.
Baba ameunganisha Wakenya wote.
Obiero kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu please. Hiyo msimama hapo tafadhali. Mtu akiongea tafadhali usihepo. Wacha malize.
So Mr. Speaker, chenye Baba amefanyia hii nchi, Mr. Speaker, akaleta watu pamoja, Mheshimiwa Babu Owino hawezi fanya.
How are you sure?
Mr. Speaker, mimi nasema mtu ambaye anaweza rithi Baba bado sahi kwa nchi hajapatikana.
Hata mimi bado.
Babu Owino yuko. Wewe Obiero endelea.
Mr. Speaker,
Security take in charge please.
Mr. Speaker, wakati huu, Mr. Speaker, ni wakati ambao tunafaa kuangalia kinaga ubaba.
Order, OMOSH, what it is? Kidogo, just a minute. OMOSH, what is it?
Niko na swali kwa member, Mr. Speaker.
Ask.
Oh, asante sana mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga.
Hauja your voice.
Oh, swali yangu ni ningependa umesema vizuri Honorable Babu Owino hawezi chukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Oh, swali yangu kwako. Oh, Honorable Raila Amolo Odinga alianza siasa akiwa na miaka ngapi? Honorable Babu Owino pia ameanza.
Kuja kuja simama Sasa usimpige.
Hapo pata nyathini mara.
Sasa simama na hapa.
Honorable Babu Owino pia ameanza akiwa na miaka ngapi? Ameanza hapo ndio bado sielewi. Babu ameanza member nataka unijibu.
Order, order bwana.
Babu ameanza akiwa na miaka ngapi kuleta watu pamoja? Then uniambie Honorable Raila Amolo Odinga pia alianza akiwa na miaka ngapi? Hiyo ndio swali yangu kwako.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mosh. Nataka kukuambia Baba wakati huo pia hakuwa na uwezo wa kukuja vile amekuja. It takes time and process to build a process, to build something.
Huyu wa kamera.
You cannot just emerge one day.
Bwana wewe wadhira nini kudhira kama hiyo?
Hata wewe Mosh, ili ukue Mosh, ulianzia mahali. Babu ndiye ameanza, hajafika kwa hiyo viatu. Hiyo viatu ni kubwa kumliko, angoje akue mpaka hapo. Wakati huu bado kiatu yake ni changa na ni ndogo kidemokrasia, hawezi ng'ang'ania hiyo kiti. Ndio sababu ninamwambia na nataka kumwambia, ngoja tu nimalize hii.
What is your swali bwana? Kidogo tu. Order, order. Kidogo tu. I'm the speaker.
Ngoja nimalize hii, Mr.
Kidogo, order, order, Obiero.
Mr. Speaker, nimalize hili jambo.
Wait, ask your question, my friend. Come forward.
I have a question, Obiero.
Yeah.
Today we are in IT improved nation. Can you tell me that whatever thing that your father failed to do in 30 years, it can never take you 5 years to construct in this nation?
Ashwe, hiyo lugha haki toa hapo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ndugu yangu ameuliza swali mzuri, but at the same time, old is gold.
Sir, carry on.
Old is you can be digitally advanced, but you can lack wisdom. So the wisdom that is Raila Amolo Odinga cannot be found with anybody at the current state of this nation.
Hiyo ni yote bwana. Hapo iko sawa.
Very true.
Even Ruto.
Very true.
So you cannot compare Raila Amolo Odinga's wisdom with somebody like Babu Owino. That one you are doing nonsense.
Babu Owino.
Wewe nyamaza mzee.
So I am very categorical on this.
Inua mkono.
As we speak today, ule mtu anaweza rithi Raila Amolo Odinga akienda AU bado hajapatikana. Ile siku atapatikana, Mungu atatutumia malaika wake na atatupatia. Lakini wakati huu Babu Owino angoje, siku ile atakuwa mtu ametosha, atakuwa huko. Lakini saa hii hiyo kiatu ni kubwa kumliko, asahau.
Kweli.
Na Mr. Speaker, kuna kitu nataka kuambia wananchi hapa.
Yeah.
Na kama utaniallow tu, Mr. Speaker.
You are allowed.
Jana nilisikia kama wanabunge fulani wanaambia Raila ati wawapatie kazi. Raila si mtu wa kupatia na kazi. Raila ni mtu wa ku create opportunities for employment.
Yes.
Mr. Speaker, unaona hata vijana wetu hapa hawa. Hizi ni opportunities Raila ametengeneza hizi. OMOSH alisema vizuri yake tu jina Raila ako kazi. That is opportunity. Sasa wewe kama hujui kutumia opportunity, Raila si mtu unaweza kupeleka application kwake ati akutafutie kazi. Raila ameshinda hiyo.
Gumba ng'ang'a.
Ati wewe unataka kupelekea Raila CV yako na uko hapa Jacaranda. Ati Raila akutafutie.
Moshi, one minute.
Are you normal?
Nani? Obiero, one minute.
Mr. Speaker, I want to put this very clear, Mr.
Yeah.
Speaker. Raila Amolo Odinga ametengeneza opportunities mingi kwa hii nchi. Ya kwanza inapitia constitution. Raila Amolo
Wewe watu wa media.
Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr.
Mtu wa mkebe anakaanga aje?
Speaker.
Mpaka ndio naongea sahi.
Wewe kwenda huko.
Raila Amolo Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr.
Wanakuwa teregege.
Speaker. Mr. Speaker, can you protect me from this noise, Mr.
You are protected, my friend.
Speaker?
We continue.
I am not happy with this noise, Mr. Speaker.
Sawa.
Huyo tange godho.
I'm not happy with this noise, Mr. Speaker.
Endelea, Obiero, endelea.
Wewe.
Mr. Speaker,
Kwani mimi si mtu wa Raila?
Mr. Speaker, ukiangalia Mr. Speaker,
Kwanza wewe ulikuwa wa Okiato.
Bwana.
devolved government imekuja through Raila Amolo Odinga. Imepatia watu wangapi kazi?
Wengi.
Hii Thika Super Highway imetengenezwa hapa hii. Imepatia watu wangapi kazi?
Mpaka wewe.
Wengi.
Hii feri ya Kisumu imetengenezwa hii. Imepatia watu wangapi kazi?
Wengi.
Na kama amani ya nchi nani ameleta? Na kama amani yako utafanya kazi wapi? So mtu asiseme ati Raila mtafutie kazi. If you are not aggressive to go out, hata kama ni kuuza mboga ama kama ni kufanya nini, just go by that. God will open doors for you. Don't sit pretty at nyumba yako ati unangoja Raila akuletee kazi.
Kwani wewe ulienda huko? Wewe wacha nyamaza bwana.
Bwana bwana.
Endelea, Obiero, wewe wachana na hiyo, Obiero, endelea.
Abro go yet min war.
Obiero, one minute, one minute tafadhali.
Tuko na wewe leo. Obiero ako sawa.
One minute. Security take charge.
Mr. Speaker,
Yeah.
Obiero ako sawa.
Mr. Speaker, can Raila win a U job, Mr.
Please, security take charge.
Speaker? That is not a question to ask. I think ule mtu aliona leo, kama hajaona aende afikirie mara mbili. Mr. Speaker, kuna watu fulani hapa wanajaribu kuchomea Raila CV na uko.